Nini yenye inaendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Mapambano makali inaendelea Sud Kivu mu territoire ya Fizi. Coalition ya M23, Red Tabara, Ngumino na Twirwaneho bameenda kuattaquer maposition ya bazalendo yenye iko Rugezi. Balitoka Minembwe, i coalition yote gisi unaisikia pale, balitoka Minembwe bakenda Rugezi kuattaquer batu ya Général Ngoma Nzito Babilozo Bishambuke. Donc groupe ya Général Ngoma Nzito inaitwa Bilozo Bishambuke. Sasa M23 na coalition yabo balienda kuattaquer batu ya Ngoma Nzito pale, lakini aba bazalendo walipigana nabo bakaréussir kubarepousser na kubarudisha tena mpaka Minembwe. Ni porte-parole wa bazalendo njo mwenyewe amecommuniquer, donc amepana hii habari kusema kama batu ya Ngoma Nzito balikuwa Rugezi bakakuwa attaqués. Donc hii coalition ya Red Tabara, Ngumino, M23 kama na Twirwaneho balienda bakaanza attaque, lakini baliishindwa sababu bazalendo balisimama bakabapiga na kubarudisha mpaka Minembwe kwenye balitoka. Ni porte-parole wa bazalendo njo mwenye ametangaza hii habari. Nawaza hii siku yote mnasikia venye viko naendelea Fizi, Mwenga, Uvira. Donc situation iko très tendue, fasi yote masasi iko nalia, vita iko. Donc ba M23 na groupe ya coalition yabo bako na tenter, binashindikana banarudia, banapata renfort ingine banatenter, binashindikana banarudia. Ngambo ya Mwenga bimebashinda, bameanza tena ngambo ya donc Sud Kivu, tuseme mu Fizi, donc bimebashinda. Lakini pia Général Ngoma Nzito anafanya appel, anaitisha benzake, anasema batu bakuwe calme, batu basipigane juu ya vitu wenye habiko, lakini anaitisha benzake bazalendo bama rejoindre groupe yake kule juu bende bapigane na bale batu kule biko na renforcer sana. Hii ni appel ya Général Ngoma Nzito wa Bilozo Bishambuke. Walungu, Masisi imekuwa un peu calme, lakini sasa hivi information inatoka Walungu ni kwamba masasi imeanza Walungu, lakini hatuya vérifier ile information, tuko na chunga benye biko kule Walungu batatuambia kama nini njo inaendelea Walungu tena, eske banaenda tena ba M23 banaenda tena kuattaquer Walungu wala ni je? Uvira situation iko un peu calme, kumetulia malgré masasi, malgré habari za bongo zimetangaziwa, mais Uvira vraiment kuna tulia kwanza, lakini bila imekuwa communiqué bila ya matatizo yenye imetokea mardi. Donc banatangaza banasema kama bazalendo tano njo balikufa mwa ile incompréhension entre FARDC na bazalendo, sababu magari zilikuwa zinayala batu batu banasemeka kama ni Banyarwanda balitoka sijue kama ni Burundi kama ni Rwanda, banakuya banaingia mu zone yenye iko rouge, zone ya vita, balianza kukatala pia basi bacheke vile ni vitu wenye habikuwake. Donc kufatana na information yenye bazalendo balisema batu balikuwa protégés na FARDC, na munaelewa kama bazalendo na population yote ile ngambo habana imani tena na FARDC, sababu FARDC kufatana na kisi banasemaka bo banakula tu pesa banaacha mwingine banda na kimbia kimbia ovyo. Njo cause yenyewe iliacha bazalendo wanasema hapana, kwa nini mutaescorter magari hamujue batu benye biko ndani, hamujue kwenye banatoka, mwanze tu kuescorter batu asema batu basikuwe checkés. Ulishakaona border wapi, frontière ya wapi yenyewe mutaweza kuingia bila kuwa checké? Ni vitu vyenyewe haviwezekani na haviyawahi kuwa juu hata kwenye hakuna vita, wakati batu banapita ku frontière banakuwaka checké tu. Unaona kama malgré kusema sema, malgré batu habajielewe, kila kikundi banaongea byabo benye banataka, lakini ukweli uko tu pale pale. Amuwezi kupita ku border ku frontière bila kuwa checké, haviwezekane. Mi nawaza benye banakoze hii kitu ni FARDC, sababu FARDC ilipasha kuacha bachecker bazalendo, habakukuwa mu intention ya kusema bataua batu, ilikuwa juste check, bachecker gari haipashi, sababu kule kwenye balitoka balikuwa checké. Kwa nini ngambo ya Kongo wakati baningia Kongo basikuwe checké? Hii gari ilipasha kuwa checké, baangalie ndani ya gari kama hakuna vitu vibaya, baache watu bapite. Lakini FARDC inaenda kusimama, hakuna check, hakuna kusimamisha wale batu. Sasa sibile bitu njo bilileta incompréhension Mu bazalendo bakasema FARDC inataka kufanya bile vyenye banafanyaka, inaonekana balisha kula pesa tena banataka angusha mungini, sababu kufatana na mainformation ya chini chini yenye bazalendo bako nasema na ba population ya Uvira bako nasema, bako na soupçonner FARDC kama kuko pesa yenye balisha kula, biko na tenter kuzubalisha banani bazalendo juu baachie nani M23 ingie mumungini ya Uvira. C'est pourquoi bazalendo bakaona kama hapa kuko shida, njo incompréhension ikaingia, masasi ikalia. Kufatana na bilan inasemekana kama bazalendo watano njo balikufa, FARDC mumoya, bengine bazalendo batatu balikuwa blessés biko mu hôpital, na FARDC ilikamata bazalendo 14 ikabapeleka kenda bapana kwa shefu wabo. Njo bilan yenyewe imekuwa imetangaziwa ile, lakini kwa ukweli batu benye banaishi Uvira na bazalendo na FARDC banapasha kupatana na baheshimiane, bawe na mipaka, kila mtu awe na mpaka wake. Kama ni bazalendo njo biko munani mu frontière, FARDC inapasha kurespecter benzabo. Kama ni kuchecker mtu mwenye anapita kuboda, hakuna boda yenye utapita mudunia bila kuwa checké. Hakuna aéroport yenye utapita mudunia bila kuwa checké. Mi sijue kwa nini kukuwa na créer madébandades wakati mumungini population iko bitu vya hivi, masasi itaenda kuacha basoda, itakuya kuanza kupata na bacivils, munakuwa mumeuisha batu bure. Ifo kujielewa ole akuwa na créer kama débandade mabitu mwa byenyewe habieleweke, batu biko muvita, lakini muko nakuwa nachokozana, batu wanaanza pigana masasi, na hii njo itafanya ennemi anaprofiter kubaingia ako sababu ya ma incompréhension au manini madégâts yenye muko na créer. So FARDC banapasha kujielewa bo njo bayue kama nini tunaweza kufanya, na bazalendo nako bajue nini tunaweza kufanya comme ça batu baheshimie, kila batu baheshimie mupaka yabo. Ole akuwa na créer kama problème ya hivi, donc haiko bien mu population. Unaya kama masasi ile ilifanya population inapoteza poteza bitu yabo pale Mulongwe, kama sijue kama Kavimvira kama Mulongwe, baye bakomesa kidogo kidogo, masasi ilianza mabitu, batu bakakimbia. Basi munaya batu biko na mashida, batu biko na njala, bakuiba bakaiba, bale batu bamepoteza vitu yabo bure. Juu ya nini? Juu ya FARDC njo ilicréer hii problème, sababu FARDC ingeacha batu babacheke, hivi yote habingekuwa. Na mwenyewe ametangaza hii bilan iko porte-parole wa FARDC anaitwa Suletina Rigene Mbui. Suletina Rigene Mbui njo mwenyewe ame pana hii bilan ya matatizo yenyewe imepita Uvira. Ndo wamekuwa visible mubukavu kwa mara nyingine, fasi yote bazalendo bako na onekana ba vrais bazalendo kufatana na information yenye inatoka kule, aseni ba vrais bazalendo. Lakini pia kuko ba faux bazalendo benye banaongozwa na Kijo, kama Kijo njo biko na muita ule Kijo, kama njo Kijo sijue tutamsikia ku interview. Bale ba faux bazalendo asema ni bazalendo ya M23 benye M23 kona batuma bako nafanya mabitubitu baoneshe kama ni bazalendo, lakini sasa ba vrais bazalendo wamemkamata ndugu yake na ule Kijo na ndugu yake na ule Ale. Acha tumusikie kwa hii video nini yenye anasema, sababu bako namuuliza tu, tusikie binye anasema.
Unasema wenjo
Yetro Patrick.
Yeyotro Yetro Patrick, kunyumba ni wapi?
Yetro. Yetro Patrick. Kunyumba ni Chai Kabuye.
Chai Kabui. Chai Kabui konju ulizaliwa uko na miaka ngapi?
Ndiko nilizaliwa. Niko na 31.
31 njo yuko na unapatikana wapi hivi?
Ninaishi pale kunyumba tu hii saa hivi.
Hii saa uko wapi?
Mimi ndio sipajua hata sijui jina yake.
Uko na banani?
Niko mikono ya wazalendo.
Uko mikono ya wazalendo. Unaweza iwe kisi inatuma unakuwa mikono ya wazalendo, balikwambia ni kisa gani?
Baliniambia kama balikuwa nakia kutafuta mkubwa yangu.
Njoo nani?
Ndio jina yake Alain.
Anafanya kazi gani?
Alain iko natumika na banani ba rebelle ya M23.
Anatumika na balebere ba M23.
Eske vya kweli mnayua kama anatumika na M23 wala ni vya kumsemea bongo?
Ni kweli tunajua kama anatumikaka nao,
Sasa alibalagaka wakati alienda anzisha kazi yake.
hakulagaka mtu na
Na kwa le ni wapi?
ndi kwa Alain ni chini ya kunambo kwa sasa unataka pembeni na route de Uvira tu pale.
Mbona anapokea franga? Halo?
Nishakuwa na ule vio ule mwenye atafanya vile, lakini sasa si transport yao ndio itagonde huko kidogo
Mwenye ataleta bile huku,
au
mwenye atakuya te Basi franga ale anapokea kasi na wewe mnazikulaka kwa habalete yake.
Ale kwanja hata kufika kunyumba babangu mzazi alikuwa ashamwambia siku anafika hapa depuis alijungaka na vile na kwa hata audio yenye inakuwa kama magroupe ya mkartier yenye ye papa alitumaka kutoka a partir ya Burundi ya kusema kama hajui hata vile Ale aliingia na hataki Ale pale kwake.
Sasa hapa mikono ya wazalendo huko kwa kukusaidia wala kwa kupatia shauri, mimi naweza kupa ufanye nguvu, uite ale akuye atupatie nashi kwa ile franga M23 nampatia, wala akuye atuelekeze nashi maelekezo kusudi utoke hapo. Utabiweza hautaweza?
Mimi napima kumuita lakini sijui kama atakuya wao.
Hata kuya ena wewe ni mloko yako.
Sijui kama atafika juu anajua kama mko namtafuta.
Ale na Kajo banatumika eh?
Ale na Kajo nikiwaza wote wawili ndio wanatumikaka na wale ba rebelle ba
Ale ni nani mu M23? Iko na grade gani wala iko na titre gani?
Ale selon kisi nilisikiaka sana anatumikaka kama mu renseignement.
Menake haiko soda.
Haikosi.
Mbona walishasema naendaka kumabalieri anafaa nini?
Nani Ale ndio maana atuzoea kuonana naye kama anaendaka kule. Siku za mingi mimi nashindaka tu niko nauzisha, na kama siko nauzisha mbaki nimeenda kwa masomo kwenda fundisha.
Siku za mingi unashinda kuwauzisha, na kama hauzishi unaenda kwa masomo uende fundisha. Sasa mwei sama kama vile people famille, mtoto wenyu ni mumoya mwenye anaunga levere mikono, na wakati mnaiwa batu benye biko Bukavu bote banasumbuka na bale balevere. Asa mwe mnamwambia nini?
Nani yeye Ale shi tunaweza tusema kama bakimuana wanamshughulikia jinsi sheria inapaswa mshughulikia.
Nauliza hivi, wakati mtoto wenyu mnayua ni mwenye anajiunga na M23 na mnayua M23 inamaliza Wakongomani bamingi wazalendo kama banatife wa inchi, munasema nini kwa ile neno? Unasema
mtu mwenye nilikuwa nasema ndio ule mzee mwenye asema atatengeneza ile dawa.
leta hai kama ulishakuwa naye nitalipa huko.
Mina acha ule vile mwenye tulishuka naye nilitosha kule ulu. Yeye mimi namwacha nyingine, tunaendelea na ule vile hivi tuko kwake huko kwa Lukausha, anachapa mata vifaa vya kutengeneza ile dawa.
Okay, vyengine tutamalizana huko.
Sawa, hakuna shida.
Okay. Merci. Sasa mweisa kama vile famille munaona kwa sababu sisi raia ya Sud Kivu hatutaitika ale aendelee kumalizisha peuple ya Sud Kivu. Kama wazalendo ya Sud Kivu, wanatife ya Sud Kivu, hatutaitika ale Kajo aendelee kumaliza peuple. Na waza wazalendo jana walifika kwenyu kwa sababu kwenyu konjo.
Basi ule kaka ni ndugu yake na bale batu, ni jina yake Kajo Ale na Kajo hapana Kijo sagisi nisema mbele. Sasa huu kaka ni ndugu yabo, njo biko namuuliza. Donc ni bafo bazalendo benye banatumika na M23 kukuwa na trompe batu asema ni bazalendo, ni bazalendo, kumbe haiko bazalendo.
Aza munasikia binye huyu muzalendo iko nauliza huyu kaka ni ndugu yabo na ule Kajo na Ale. Sasa unaona kama anakonfirme iko naambia abaite pale kama bataweza kuya, anabambia kama abawezi kuya, suna kama banayoa kama nyie bazalendo muko na batafuta bia vile. Maana yake inaomba kujua kama sio batu yote njo bazalendo ya kweli, bazalendo ya bongo biko na bazalendo ya bongo njo benye muko naona bako na tiatia ma voice. Oh, mie nataka kupitisha adui, tukafika kama tuku mwezi kama ya ngapi, kama ya kenda, kama le 20, kama le 25, kama date gani ile alisema mi napitisha adui, napitisha adui. Ile yote muko nawaza kama ni bazalendo. Bazalendo biko kimya kwenye biko, kumbe haiko bazalendo, biko nazunguruka zunguruka Mbukavu, banabaonesha kama ni bazalendo, kumbe sio bazalendo, ni M23. Mkijileta leta kichwa kichwa, bale bale njo batakuwa ba kwanza kubaua. Unaona kama vraiment inchi iko amo maneno ya mingi sana.
Ambayo imesababisha nyinyi mkavuke mipaka ya jirani hata kuingia katika nchi Kongo na kufanya vita fulani ambavyo vinaonekana. Nilikuwa nikitaka nijue ya kwamba ni nani aliyewaruhusu mkavuke mipaka ya jirani, wala kama si hivyo, nilikuwa nikitaka nijue ni nani aliyewaruhusu mkasababishe kukosa amani kwa jirani. Swali nilikuwa nikiswali ili kwamba nikajiunge. Asante.
Bunyakiri tuko
Wa wahayuhi
Nomoyo mwana muga mwishukuru Kambogo.
wahai nkulukambuka
Eh,
babu wanasema kushangae.
eh
mwishukuru Kambogo
Unajua
ukale watu hiyo.
kila mara watu wanaendaga ku masomo pamoya, lakini wote hawasikiake.
mugala masikini chikyo.
Ameuliza hivi, anayesababisha asiyesababisha usalama, ndugu kuya, mbona tena anauliza tena anakimbia bana.
Eh.
Akuye.
Nasikia kesio ya ukaka nyana uliza M23 iko na bauliza kuvuka mpaka, batu kuvuka mpaka ya nchi kwenda mwinchi ingine ni makosa. Nyie mwenye alibaruhusu kuvuka mpaka kutoka kule kwenu Rwanda kuya kufanya vita hapa ku nchi jirani hapa kwetu Kongo ni nani? Unaona gisi bana babaika M23 banakosa jibu. Biko nenda nauliza uliza batu makesio, donc bataanza pata makesio za mingi banashindwa kujibia. Me wakati bionda natafuta basoda kwa kinguvu vile njo banaenda nauliza makesio mwa vague, kisha batu banaanza sasa bauliza banashindwa kujibu. Huyu bwana anabauliza kama ni nani mwenye alibaruhusu kutoka kule kwenu Rwanda kuingia hapa Kongo kwa kufanya vita, batu bamekufa, batu bameingia mushida, mutu ambikwa mwenye alibaruhusu ni nani? Bwana anakosa jibu, anaanza kuongea ongea vingine vingine vya kudistraire.
Seme qui que ce soit, uwe autorité militaire, uwe autorité civile, ikuwe wanakuheshimu sawa nani, lakini kama wewe ni Wameleki wa ndani, Bwana anasema mwisho wako inafika. Utatumia zile pesa, lakini utakosa amani.
Amene baba, amene, amene pastor. Amene, amene.
Damu imemwagika ni mingi. Bwana anasema hizi nafsi zote zimeuawa, zinapiga kelele. Hizi nafsi zote zimechinjwa, zinapiga kelele. Hii mangungulu yote ya damu zimejaa damu, inaanza kumwangika, anaiona sasa. Ona ngisi watu wanateseka, ona ngisi watu wanaacha makao yao, ona ngisi watu wanaacha biashara yao, ona ngisi watoto wanaabandone masomo, ona ngisi watoto wanabakia mayatima. Mwingine bebe anakufa mulizima ya mama yake, iko na nyonya na zoni ya kwamba huyu mama yuko mzima. Mwingine nakatakata na katwakatwa. Leo Wakongomani wanaanza kuuliwa. Bwana anasema uwe nani,
Amen.
uwe nani, autorité militaire ou civile, mbingu inakuona.
Ujue ya kwamba na wewe pia uko mwanadamu. Mahali ambayo unasikia hii message, kama utaisikia ku telefone, kama utaifuata wapi, kama utaifuata ku WhatsApp, kama utaifuata ku YouTube, kama utaifuata kwa réseaux sociaux, Bwana ameniambia hivi, wewe mwenyewe uko unanifuata, wewe Ameleki Mkongomani ambaye souci yako ni kufanya plan mbaya, politique mchafu, kusudi damu ya Wakongomani iendelee kumwangika. Bwana anasema mwisho wako inafika. Zenye zilishamwangika Bwana anaziona. Mwone ngisi basoda bako nakufa, wengine banakufa innocemment. Wewe autorité militaire uko naongoza basoda ku front, na wewe peke uko traître, uko nafanya plan mbaya kusudi batoto ya batu bakufa, babibi babakie ba veuve na batoto ba orphelin. Mwone ngisi mabaveuve bako mingi mu armée. Hata banapanaka franga ya fin carrière utalizipana yeko aba veuve bote depuis 96 mpaka leo, utaipana wapi? Mwone ba orphelin militaire, basoda, batoto basoda banashinda soma juu yako wewe Wameleki wa ndani, plan yako mubaya kusudi Kongo iteseke. Bwana anasema ile damu ulishamwanga inatosha, uendelee kumwanga, hakuna problème, lakini mwisho wako nayo inafika. Kuna siku utasimama mbele ya huyu mwenye amenituma, atakuonyesha hizi damu zote zenye umemwaga, atakuonyesha nazo, utashindwa justification. Wewe Ameleki wa ndani, je niko nasema juu upate pesa, oma uishe batoto ya batu. Juu upate cheo, oma uishe batoto ya batu. Juu upate sijue nini, oma uishe upate heshima tu, oma uishe batoto ya watu. Munaenda munafanya mapacte na shetani juu kumwanga damu ya wanadamu, damu ya wa innocent, juu mupate macheo. Wewe Ameleki wenyewe kunanifuata, sikia nikwambie, kama inene takugusa, niko tayari kufa kwa ajili ya hiyo. Kamata hata risasi kwa mbali, piga, unishimele kwenye huko, piga, nikufe. Ninajua nafsi yangu itapumzika na amani, siogope kifo, ninajua ya kwamba nina Kristo.
Kumekuwa na maandamano ya waandamanaji